Aje kama msomi jamani, na wakati hujasoma.
Wakati elimu yake duni.
Eh?
Wote ni
Unapendeza sana, sawa?
Hawezi kuamini tukiweka nyeupe itakolea haraka hadi raha.
Atapendeza, sio atakolea, atapendeza.
Hawezi. Hawezi bado anasoma alafu mtu mwenyewe mtu wa kanisani, mama yake mtu wa kanisani, si ndio?
Na mama Viki asemaje?
Mtu wa kanisani eti sema wewe si mtu wa kanisani. Umeona? Mbona
Ile kanisa la Nigeria.
Kanisa.
Eh?
Wewe ni sister. Wewe ndio sister yake huyo. Eti. Eh, hapa mama. Shogangu. Na wewe anakama za huyo anakama. Hebu onyesha nywele huko nyuma. Kifo cha mende au? Eh, eti jamani. Hii bado haijanyolewa eh?
Amesema anajisikia kuishi aondoke. Kwa hiyo mnaonaje tukatoe na
Wamarekani washa mind huko. Wamarekani wanasema Trump amekurupuka, anataka kutuchonza.
Yule kakataa. Kampinga kabisa.
Hivyo hivyo, lakini asije akasubutu kutuchokoza Tanzania. Wewe Tunataka kumjibu.
Unataka kujibu nini? Eh?
Watachapa tu.
Nimeona Singida ametoa farasi anaye kifaa ya kutupa mabomu. Farasi ni punda ile.
Ni punda wewe. Singida ni punda.
Singida ametoa punda inaye kifaa cha kutupa mabomu.
Ah, mwe.
DJ.
Na.
Ndala.
Usishangae. Unaamua usishangae mtaa anaotoka Ankoti ukaacha ndala.
Ukaenda na ukaacha ndala.
Eh, mtaa anaokaa Ankoti wakati Ankoti ndo anapotama. Unaacha ndala wewe mkano mtaa anaoishi Ankoti. Alex, ndio nilikuwa nimwambia hapa nani akupigie ndugu yangu.
Mipango ya kwenye box
Eh, inaitwa nini? Sio inaitwa ni singeli sasa.
Patrick Ananai anakuwa mgumu sana
Singeli. Yaani kama vile wanaambia mashehe jamani, hebu nisubirini kwanza.
kwa sababu King
Jana baadaye ingia chale bila TikTok na nikacheka mpaka
nafasi ambayo
Eh, wenyewe wakiwa wanacheza.
kumfanya kuwa jinsi ambavyo kuona njia za mpira vizuri sana na kuweza kufunga kuendelea kucheza bila kumpiga mtu kimoja. Sasa kwenye huu mchezo ndio vile ambavyo amefunga na hata hii mpiga mpira kwa Martin Nzengeli Mwangeza anasimama na Mbashi Mkwenda
Kuna mtu unaweza usitamani kumchonga alafu yeye akatamani kuchonga.
anaona movement nzuri. So kwenye pressure kidogo
Alafu kuna mtu unaweza ukatamani kumchonga yeye akwambia usichonge.
lakini pasi salama kwanza.
Unasikia nani? Ndio kama hii YouTube unaipelekaje unajua? Ni kama vile jifunze kunyoa, yani kama vile unanielewa? Yaani kama vile njia za kujifunza kunyoa low cut. Alafu
Ambao tunakuwa vipande vizima.
unaweza kwa yani kwa YouTube kule si ndo noma kabisa kule. YouTube kule hata Facebook yenyewe pia. Unajua unaweza ukashangaa. Oh, pole. Ongeze urefu wa vipande. Nakwambia kwamba hii ni kama vile unajifunza.
Simu yetu itakaribia kuja. Unajua nilienda kule kwa wale wa nani?
5-0
Kule kati.
kukamilisha mchezo Mechi 7 dhidi ya mabao 3 jiji
Eh?
Kule kati kule.
Eh?
Hivi leo isipoenda takumaindi sana. Vile ndio ikatie pazuri. Na yule video ya yule mtoto
Ipi?
yule wa Saif.
Eh? Ile sijaitengeneza bado. Nzuri, ni nzuri.
Simpata video kali lakini. Nani huyo? Chigo.
Chigo semaji ba unako. Chigo.
Chigo anaonekana unamuweza huyo jamaa.
Uzuri wa Chiga akishindaga vita anakimbia.
Aji.
Akishindwa anaondokaga.
Una angalia biki na mashavu yake.
Eh?
Ile kuna sauti ilikuwa inakuita muda wote.
Njoo chukua hii, njoo.
Kikosi hicho hicho ambao mwalimu labda kilikuwa kina uchovu kwa kiasi kikubwa, lakini bado unaona wameweza kupambana na wameweza kupata mabao 3-0.
Nipake black.
Kwa hiyo kwa wao kutimiza very objective yao ambayo ndio walikuwa wamejiwekea, kwenye mabao.
Au hujui, tuweke wei. Au hujui. Sababu kila kitu ya hajui ameniachia mimi.
Mudathir ya Basi amekuwa na panda shuka, watu walikuwa na Mudathir dhidi ya SR Basi ambaye alifunga kwa magoli 100 kwamba rais wa klabu alimlazimisha kwamba aweze kucheza akiwa na jeraha, akawa bado anapanda shuka, lakini katika michezo mitatu ya leo ilikuwa ni mechi dhidi ya Simba.
Nani? Muba. Naomba nipakie dadake mafuta vizuri. Hivi umeona ile nyimbo Mashege ukeni hivi jamani, mna uhakika Ramadhani hajawahi kuua mtu?
Matokeo ambayo pia
Ushakutana nayo hiyo nyimbo?
Kaja dafu.
kutoka kwenye
Mimi na beti.
Na posti yako ndo alikuwa anamalizia hivyo.
Wewe upigi data. Mzee anafunga data kila muda.
Ndio maana unaweza ukamjibu mpumbavu hapo asione hiyo siku ulomjibu.
Eh, unajua kujibu baada ya siku 5.
Akaja kujibu baada ya siku 6. Alikuwa hana bando ya kipindi yote wakati sasa wewe ulimjibia si ya nini?
Unajua tufikiria vitu vingine.
Mashamba hawaishi.
Wow.
Kila siku mimi nazaliwa pala jipya. Yaani kila siku pala jipya inazaliwa. Eh? Mimi ni karibu na wewe. Eh, mimi kwa sijui, si ngoja nikwambie mimi sijui. Wewe hawezi kuambia moja kwa moja.
Hii ukiweka IG kama hii nani wapi?
Ametaka kustop, ikawa faida kwa Mudathir ambaye alikuwa na follow ile move vizuri akafunga. Kwa hiyo leo alikuwa na mchango sana kuhusika 100% kwenye haya magoli ni kitu kikubwa kwake, na ndio kile nilikuwa nakupa maelezo mwanzoni kabisa kabla hata mchezo haujaanza. Inawezekana kwa mwalimu Pedro so far so good kwamba una Depu, kuna michezo mingi, tupumzishe, tufanye rotation ya timu, na ndio maana kuna baadhi ya wachezaji wameingia kina Ninju na kadhalika kwa ajili ya kuleta utulivu. Na ni kweli kwa sababu mfululizo wa michezo ambayo Depu amecheza mingi ilikuwa na intensity ukiwemo wa dabi. Kwa hiyo kocha ameona ampumzishe, ampe nafasi Chris kwa sababu Chris ana upepo mzuri sana.
Ikate kwanza. Sio sana. Sasa mimi nimepanda Ngorika, utaniambia nini?
Ngorika ndo nini?
Mimi nakuja dana Ngorika, sasa Ngorika kipindi yote. Ngorika gari za Arusha hizo hero. Miaka hiyo Ngorika nilikuwa natamba. Ilikuwa Ngorika na Mtei.
MT mpaka leo zipo.
Hata Ngorika yenyewe mpaka leo ipo, lakini sasa sio maarufu.
Sema tayari wajomba wanakuwa kama wasanii tu walivyo kwamba wanashuka wanakuja wengine.
Sasa tupo mjini tokea enzi hiyo.
Kabla Kiepe haijaingia mjini.
Kwa mimi nipo zangu kipindi hicho Kiepe chips ya Ijero, mimi nipo zangu Dar.
Haijulikani, yani kabla ya chips yai watu wako mjini.
Huyo mtoto alikuwa bado hajazaliwa. Si ndio waanzilishi wa chips yai.
Kabla ya chips yai watu wako mjini.
Tukaamua kusema kwamba ikiwa na chips, ikiwa yai na nani yai mayai mawili na chips Ndo iwe hivyo.
Mchezege.
Kwa kipimo kile cha yai kuwa hivyo ni sisi. Wewe utajifananisha na nini? Una Christmas tatu.
Kwa hiyo ndo mlisababisha chips yai iwe inawekwa mayai mawili.
Wewe unafikiri ni kina nani ambao walisema kwamba chapati ni mbili? Anayekula tatu anasema oh, tumbo wake huyu. Ndo sisi hapa.
Mchana wenye ukali wa jua, joto linalotokota kabla hata hujaanza.
Simu kama za leo za kunyoa kwenda mkono kushoto za kunyoa. Nataka kutia hasira hapo mkakunyoa kipara.
Tumezoea kuvumilia joto, lakini
Alafu kwa jamani, hesabu mpya si mmeshaisikia?
nyumbani kwako hapapaswi bali panapaswa kuwa salama na tulivu.
Hesabu mpya mmesikia? Na dakika 5.
Ndiyo maana Kotex imeleta suluhisho la kisasa. Kotex Smart Air Conditioner.
Na dakika 5.
Andaa mazingira ya nyumbani kabla hata hujafika mlangoni.
Chambu chambu mbili.
Kukaribishwa na ubaridi mwanana mara tu unapofungua mlango. Teknolojia
Vipi jamani, hiyo nyimbo unaimba ina usalama hiyo? Mbona
wa
kama unalia hivi?
kuanzia BTU 6,000 hadi BTU 24,000 kulingana na ukubwa wa Kwa ofisi, hoteli na biashara, Kotex Smart Air Conditioner ndiyo suluhisho la mazingira ya kazi yenye ufanisi.
Tuchonge au tusichonge? Nichonge mbele au nisichonge? Eh? Mimi sijui.
Kunyoa toka jana cha kumpiga hata makonde.
2, 3. Fanya hivi. Haya. Zunguka mdogo mdogo. Huku na touch touch nywele. Yes, angalia chini. Angalia hivi pembeni. Yeah. Upande huu mwingine. Ah. Kurembua hujui? Na kope zote hizo. Wewe zunguka huku niangalie. Rembua. Unajui kurembua? Basi kodoa macho. Uwe. Natalia, haya. Touch kichogo hicho, zunguka, zungusha shape. Wewe. Ndio unaringa hivyo? Na hiyo simu. Niangalie. Smile. Wow. Fanya hivi. Yeah. Angalia pembeni. Sasa je, mambo si ndio hayo. Zunguka sasa. Kwa kama unakuja huko unatembea kidogo. Hapo hapo. Turn around. Sasa mambo si ndio hayo. We. Fanya mng'aa. Achana naye muongo.